Baada ya Young Africa kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Injinia Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africa, amesema kulia kwangu ninaye Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na kushoto yupo Clementinho Clement MZIZE, mfungaji bora wa magoli mawili anayotupeleka hatua za makundi ya CAF Champions League kwa 2023 2024. Yes, ni kweli kuwa ni mara ya kwanza na mara ya mwisho Young Africa tunacheza hatua ya makundi mnamo mwaka 98, ilikuwa form 1 UNYOYA. Ama hakika hii ni heshima na baraka leo naiongoza klabu hii kubwa nchini kuipeleka makundi, hatua ambayo wanayanga waliikosa kwa muda mrefu sana, takribani miaka 25 iliyopita. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii na tuzidi kumuomba atuneemeshe zaidi na zaidi. Wananchi sasa tumeingia makundi, wembe ni ule ule, kila mechi ni fainali na matokeo ni muhimu zaidi. Kwa umoja wetu tutaweza inshallah. Nimalizia kwa kumpongeza kocha Miguel Gamondi, wachezaji wetu, viongozi wa klabu, wadhamini na kipekee kabisa wanachama na mashabiki wetu wa Young Africa. Daima mbele, nyuma mwiko. Ni neno kutoka kwa rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Engineer Hersi, kiongozi ambaye amekuwa na mafanikio makubwa tangu kujiunga na Young Africa, akiwa rais wa kwanza kutoka Tanzania kuiongoza timu kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo hii anakuambia Young Africa wakati wanacheza makundi mwaka 1998 alikuwa form 1, lakini leo anaipeleka Yanga kwa mara nyingine tena baada ya miaka 25 kupita katika hatua ya group stage ya CAF Champions League 2023 2024. Hakika hii ni kubwa sana, kubwa zaidi, na historia itabaki naishi. Aliyefunga magoli mawili ambayo amewapeleka wananchi katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni bwana mdogo Clement MZIZE, kijana mwenye umri wa miaka 19. Naye historia yake itasomwa, itaimbwa na vizazi. Jana ndo aliofunga goli ambalo limewabeba wananchi na kuwapeleka moja kwa moja kuchukua tiketi ya kushiriki hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Kongole sana wananchi, kongole sana kwa mashabiki, kongole sana kwa rais, kongole sana kwa wadhamini, kongole sana kwa viongozi wote wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na wale wote wanaoisapoti timu yao. Hakika haya ni mafanikio ambayo waliyakosa miaka 25 iliyopita. Leo hii katika makundi, injinia anakwambia kila mechi ni fainali na kila mechi kikubwa ni matokeo. Wanataka kufanya surprise kubwa kama ambayo wameiacha msimu uliopita katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.